Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Uko wapi saa hii? Hope you good, si ndio? Sasa leo nimekuletea top 10 ya mastaa wa kike ambao wakivaa vimini wanapendeza kinoma noma. Sasa kama ilivyo ada, tunaanzia chini kupanda juu, na namba 10 yuko hapa Mami Baby ambaye huyu ni media personality kutoka hapo Clouds FM, Clouds TV, si ndio? Sasa Mami Baby ni mmoja kati ya macelebrity ambao kimsingi akivaa vimini anapendeza sana kwa sababu yuko very much flexible, alafu ana kamwili fulani ambako hakahitaji hesabu nyingi sana kujua anavaa kitu gani, si ndio? Sasa Mami Baby utamwona kwenye vimini vya aina tofauti tofauti. Kuna vile ambavyo vinamwaga na kuna vile ambavyo vina shape mwili wake. So yeye amejiweka upande ambao mara nyingi sana utamwona kwenye events amevaa kimini ambacho kina shape na kinakaa vizuri sana kwa upande wake. So Mami Baby ndiye ametufungulia listi hii, amekaa pale na dashboard yetu inaonyesha kwamba namba 10 yuko Mami Baby. So tuenzao kwa namba 9 ambapo hapa tunakutana na Kajala Frida ambaye huyu ni mama yake Paula au mama mkwe wa Marioo, sawa eh? Sasa Kajala mara nyingi sana utamwona kwenye vimini vya aina tofauti tofauti, lakini yeye 90% naweza kusema huwa anapenda sana vimini ambavyo vinamwaga, yani sio vya kushape sana mwili wake, hivyo ndivyo ambavyo anavaa. Lakini kuna vingine anavaa vikiwa vina shape mwili wake. Of course mwili huo wa kushape hiyo gauni upo vizuri kabisa, na kama tunavyofahamu Kajala ni mtu wa mazoezi, so hii kwake sio tatizo kabisa. Ndio maana akivaa vimini na namna ambavyo mwili wake ameufanya kuwa wa mazoezi kinakaa vizuri kabisa na hamna kitu kinaenda vibaya, sawa eh? So kwenye listi yetu hii Kajala Frida anakaa hapo kwenye namba 9 kwa sababu ya namna ambavyo yeye yupo na vimini ambavyo vimemkubali, so vinamwendea vizuri kabisa na kila kitu kinakaa sawa kwa upande wake, sawa. So twenzetu kwa namba 8 ambapo hapa kimsingi tunakutana na Lulu Diva. Yes, Diva Divana, the sexy diva ambaye mara nyingi sana kwenye shows au kwenye photoshoot. Of course Lulu Diva moja kati ya wanadada ambao wanapenda sana picha, so akienda photoshoot anapiga zake na hivyo vimini, lakini pia sometimes utamwona kwenye shows mara nyingi sana anakuwa amepiga kimini chake freshi. Moja kati ya sehemu ambazo alipiga kimini kizuri kabisa ambacho kilikuwa design very well ni kwenye show moja ambayo alifanya wakati ametoa ngoma yake ya Andazi. So ni mtu ambaye of course anajua fashion vizuri kabisa, ni mtu ambaye anazingatia nini avae, nini asivae, nini kitamtoa vizuri kulingana na event ambayo anaenda kuifanya, sawa eh? So Lulu Diva yuko hapo kwenye namba 8 na ametulia kabisa, hana mambo mengi kabisa kabisa. So iko hivyo kwa upande wake. Twenzetu kwa namba 7 ambapo hapa tunakutana na Gigy Money OG. Yes, Kiki ni Gigi, Kiki ni Gigi. Ehe. So Mama Myra ameingia kwenye listi hii kwa sababu yeye pia anapenda sana vimini na nguo fupi tuseme. Most of maeneo ambayo utamwona Gigy Money utagundua tu kwamba yeye ni mtu sana ambaye anapenda magauni mafupi. Hata akiwa kwenye shows kama hatovaa a short throw LV book tunaweza kusema, basi utakuta kwenye magauni mafupi. So utamwona hivyo kwenye photoshoot ambazo anazifanya kwenye events mbalimbali au kwenye shows. So hizi ni nguo ambazo Gigy kimsingi anazipenda. So kwenye vimini yuko vizuri pia anapendeza kwa sababu yuko vizuri, shape iko pale na kila kitu ambacho vimini kama unavyojua vinahitaji, Gigy Money yuko navyo. So Gigy Money moja kati ya wanadada ambao wanapendeza sana kwenye vimini, kwenye photoshoots, kwenye shows na vitu kama hivyo kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Hiyo inakaa sawa kwa upande wake. So let's go to number 6 ambapo kwenye namba 6 yupo Auntie Ezekiel. Yes, Mama Nono, Mama Cookie au mke wa Kusa, yote ni sawa, yanakaa fresh kwa upande wake. So Auntie Ezekiel ni moja kati ya wanadada ambao saa hii shape yake iko vizuri. Sababu ziko nyingi lakini mie siko huko leo. Nimekuja tu kusogezea kwamba Auntie kwenye events nyingi ambazo anakuwa anaenda vimini ambavyo kimsingi vinamtoa vizuri kwa sababu shape si ipo bana, mashallah. So kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia utamwona kwenye sometimes kwenye photoshoots pia naye anapenda sana. Ingawa photoshoot kwa Auntie Ezekiel ni mara chache sana, ila events ndio utaona namna ambavyo Auntie anapendeza kinoma noma. Ni either Amevunja au kulipasua kabati. Hiyo ni sifa kuu ya Aunty Ezekiel. Yani kwenye events au popote pale ambapo atakuwa ameenda kwa hiyo siku, akivaa kimini lazima atokee nacho vizuri kabisa, si ndio bana? Iko hivyo kwa upande wa Aunty Ezekiel. Let's go na hii list na namba 5, ambapo hapa tunakutana na Elizabeth Michael. Yes, Elizabeth Michael moja kati ya wanadada ambao kwa sasa kupendeza sio shida zake kabisa, anapendeza kinoma noma na anajua kutupia. So katika sifa ambazo zipo, ye bana akivaa vigauni fulani hivi anapendeza sana, na hii ni kutokana na namna ambavyo yuko kwa saa hii. Si unajua ana kishepu fulani hivi ambacho kimekuja tu baada ya kila kitu ambacho kimetokea. Nishasema siko huko leo, nimekuja kukuambia kwamba Elizabeth Michael ni moja kati ya wanadada ambao wameingia kwenye hii list kwa sababu akivaa kimini anapendeza sana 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 na vinamtoa of course. So kwenye events nyingi sana ameonekana akipendeza. Kwa mfano event ya Aslay alivaa nguo fulani fupi ambayo ilimpendezesha sana, lakini pia alivyoenda kwa Irene Uwoya wakati wa ufunguzi wa movie yake ya Olema alivaa kimini fulani ambacho of course kilimtoa vizuri kabisa na watu wakajua kwamba kumbe Lulu bana anapendeza. Yes, sasa hii imekuwa kacha ya Lulu kupendeza na iko hivyo siku zote. So ameingia kwenye list hii kwa sababu yuko vizuri and she deserves it, si ndio? Eh? Sawa. Tuendelee na namba 4 ambapo hapa tunakutana na Zari the Boss Lady ambayo kimsingi anajua sana kuvaa vimini ambavyo vinamtoa. Most yeye anapenda pia nguo ambazo zina shape of course, kwa sababu shape ipo, na nikwambie tu wao wanawake ambao wanapenda magauni ambayo yana shape kidogo, unajua kitu kipo, mtaji upo na kila kitu kiko sawa. So hii ni siri nimekuibia. So Zari the Boss Lady anapenda sana magauni ambayo yanamshape, vimini yuko navyo sawa kabisa na anapendeza kinoma noma. Iko hivyo kwa upande wake, na anapenda kuvaa kwenye events, lakini pia akiwa anatoka mtoko anaenda sehemu kuchill and enjoying, of course anavaa vimini vyake. Pia photoshoot, Zari ni moja kati ya wanawake pia ambao wanapenda sana photoshoot and stuffs like that. Kwa hiyo anapendeza sana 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 akivaa nguo za mtindo huo, vimini vinamtoa pia. Zari the Boss Lady tunazingatia sana shape kwenye vimini bana, lakini pia na mguu na vitu kama hivyo. So Zari yuko navyo hivi vyote ambavyo tunakwambia hapa. Achana na yale maneno kwamba kuna nini kuna nini, hivyo sio sehemu yetu. Anyways, tuanze kwa namba 3 ambapo hapa tunakutana na Irene Uwoya. Yes, Irene Uwoya, Mama Krish, safi kabisa kwenye ubora wake akivaa nguo fupi, nguo ambazo zinamtoa, nguo ambazo anapendeza. Of course ni moja kati ya wanadada ambao kuvaa sio shida zake kabisa, na anavaa anapendeza sana sana sana. Kitu ambacho unafaa kuogopa kutoka kwa Irene Uwoya ni kwamba ukimwalika kwenye event yako hakikishe kwamba kabati lako umelipasua, sio umelivunja. Na hii ni sifa ya Irene Uwoya kwa sababu huwa anapendeza sana sana sana. So kwenye events zake au events za marafiki zake akialikwa anaalikika na anavaa vizuri kabisa. So ameingia kwenye list hii kwa sababu vimini vinamtoa na vinampendezesha sana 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 sana. So hizi ni picha ambazo yuko kwenye event tofauti tofauti ambazo yeye ameenda, lakini pia kwenye mitoko yake binafsi amevaa kama hivyo na amependeza pia. So tuendelee zetu na namba 2 ambapo hapa tunakutana na Hamisa Mobetto, sawa eh? So Hamisa yuko very flexible, yuko very beautiful na ana mwili fulani ambao umetulia. So ukikaa kwenye kimini unakaa vizuri kabisa. Hamisa siku hizi anavaa vimini sana, lakini pia vimini vyake vina utofauti na watu wengine kwa sababu yeye vimini vyake bwana ameviwekea mabawa tuseme, au mikia, tuseme mikia sio mabawa. Okay, so hii mikia ndio inayofanya kwamba kuwe kuna utofauti wa Hamisa Mobetto na wadada wengine wa town. Mikia sio mabawa. Okay, so hii mikia ndio inayofanya kwamba kuwe kuna utofauti wa Hamisa Mobetto na wadada wengine wa town, na imekuwa kama style yake ya tofauti, kwa sababu ukiangalia kwenye page yake ya Instagram utakuja kugundua kwamba kuna design tofauti tofauti za vimini ambazo anavaa, lakini it's almost kama zote ziko na mikia. Kama So Hamisa Mobetto ameingia kwenye hii list kama mwanadada ambaye akivaa kimini anapendeza kinoma noma. So tumalizie listi hii na aliyekamata namba 1 ambaye yuko hapa, Nandy the African Princess mwenyewe. Moja kati ya vitu ambavyo Nandy sio shida zake ni uvaaji. Na sio tu uvaaji, lakini pia uvaaji ambao unampendezesha yeye na kumfurahisha kila mtu ambaye amemuona, sawa. So Nandy utaona kwenye events nyingi sana, hata pia kwenye ngoma zake. So unajua yeye ni msanii na msanii ambaye ameenda kinoma noma. Watu wengi wanamuita kwenye remix, kwa mfano ya Amenishika remix ambayo aliimba na Mocco Genius. Kile kimini alichokivaa of course ni kizuri sana, lakini pia kimeendana na yeye ambavyo alikuwepo. Lakini pia kwenye matukio mengi sana ambayo Nandy anaenda, of course kwenye birthday yake unaweza kukuta amevaa kimini. That's how she is. Events na vitu mbalimbali ambavyo Nandy anapendelea anavaa vimini. So iko hivyo kwa upande wake pia Nandy aliyotufungia list hii, Nandy anakuwa wa kwanza kuwa mwanadada ambaye anapendeza zaidi kutokana na events na vitu mbalimbali ambavyo Nandy anapendelea anavaa vimini. So iko hivyo kwa upande wake pia Nandy aliyotufungia list hii, Nandy anakuwa wa kwanza kuwa mwanadada ambaye anapendeza zaidi kutokana na events na vitu mbalimbali ambavyo Nandy anapendelea anavaa vimini. So iko hivyo kwa upande wake pia Nandy aliyotufungia list hii, Nandy anakuwa wa kwanza kuwa mwanadada ambaye anapendeza zaidi.